Sasa hivi nawaahidi nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya serikali au nje ya serikali. Nawaahidi nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya chama au nje ya chama. Na Mansur ametuambia hapa, Maalim aliyaishi maneno yake haya. Lakini jambo la msingi ni kwamba Maalim aliwaahidi Wazanzibari hapa Tibirinzi kwamba atakuwa nanyi akiwa ndani ya chama au nje ya chama. Wakati huo wala hakuna vyama vingine, kulikuwa kuna chama hiki, Chama cha Mapinduzi peke yake. Kwa hiyo ni kama aliona huko mbele lazima kuwepo na mageuzi, na mageuzi kweli yakatokea, na vyama vikatokea, na vyama vikaanzishwa, na akasimama nanyi na akaenda mpaka sisi ametuachia wajibu huu. Ni wajibu ambao lazima tuendelee kutekeleza. Na mimi kwa niaba ya viongozi wa ACT Wazalendo nawaahidi wananchi wa Pemba, nawaahidi wananchi wa Zanzibar kwamba tutakuwa nanyi wakati wote, tuwe ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa au nje ya serikali ya umoja wa kitaifa, tupige mabomu au tusipigwe mabomu, tutekwe au tusitekwe, tuumizwe au tusiumizwe, tutakuwa nanyi mpaka pale tutakapofika kuhakikisha ya kwamba haki za watu zinaheshimiwa, Zanzibar yenye mamlaka kamili inafikiwa.